Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, kama umekuwa ukifuatilia Chomoza toka pale saa 12, nilikuwa nikizungumza kwa habari ya tukio kubwa sana. Nilikuwa nikikwambia pale saa 12 asubuhi kwamba tukio lililo make headline kubwa ni Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana Kuhani Musa, na nikakuahidi baadaye nitakuwepo hapa na Kuhani Kisaka, lakini kwa bahati mbaya naona kama amechelewa kidogo. Najua jana tukio lilikuwa ni kubwa sana na amelala saa 8 za usiku huko, kwa hiyo inawezekana mwili nao umekuwa umechoka kidogo, lakini namshukuru Mungu nimepata neema ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu mbeba maono wa huduma kubwa sana ambayo yuko pale Kimara Temboni, Kuhani Musa. Niko naye kwenye line hapa. Yesu Kristo atukuzwe. Kuhani Musa.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu Jimmy, habari ya uzima?
Ni njema kabisa mtumishi wa Mungu, habari za asubuhi na Merry Christmas.
Tunashukuru Mungu tuko salama na tuna imani kwamba kila mtu atakuwa yuko salama, na wewe kama navyokusikia, Mungu amekuwa ni mwema, sikukuu hii pia imekuwa ni njema sana.
Ndiyo, ndiyo. Mtumishi wa Mungu, kiukweli nina furaha kubwa sana kwa sababu jana limefanyika tukio kubwa kanisani kwako na maelfu ya watu kwa maelfu walimiminika pale.
Ndio, naam,
Niliona watu mashuhuri, mkuu wa wilaya, niliona watu, yani watu maarufu wakubwa tofauti tofauti walikuwepo pale, na social media huko kumetambakaa tu Kuhani Musa mzawadia gari Rose Muhando, Kuhani Musa.
ndio, ni kweli.
Lakini hilo sikuliangalia sana. Kubwa nililoliangalia ni namna ambavyo umeweza kuweka ngome kubwa ambayo imekuwa baraka. Yaani watu wanazungumza kwanza kuanzia Mbezi, Kimara, Chanika kwenda huko Chalinze, ni kama Mungu ameshakupa mji huo ni wako. Maelfu kwa maelfu ya watu wanakuja kubarikiwa pale. Kuhani, hebu tuambie nini siri kubwa?
Ndio. Kusema ukweli, siri kubwa, ngome ni ngome ya Yesu Kristo, na mahali popote ambapo Yesu yupo hakuna kitu ambacho kinaharibika, kwa sababu yuko yeye mwenyewe na ndiye anayewahudumia watu. Kama unavyofahamu wito wake ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nanyi mtapumzika, mtapumzishwa. Na ndivyo ambavyo ilivyo ngomeni. Kila mwenye mzigo wake ambaye amebebeshwa kwa magonjwa, kwa hali mbaya, kwa matatizo ya kimaisha, akija pale kwa kweli anapata pumziko la uhakika. Kwa hiyo nafikiri ndo kitu ambacho kinafanya labda ngomeni kunakuwa na niseme kunakuwa na nguvu kubwa.
Amina. Labda turudi nyuma kidogo hapa.
Ndio.
Jana ndio ilikuwa ni uzinduzi wa ngome ya Yesu hapo Kimara Temboni. Labda tupe historia kidogo, huduma hii ina miaka mingapi sasa, na pale Kimara labda ni mara ya kwanza ama ina miaka zaidi ya kadhaa, ili mtazamaji ambaye anatufuatilia asubuhi hii kupitia Chomoza Clouds TV aweze kufahamu zaidi.
Bwana Jimmy, huduma yetu ilianza 2017 mwezi wa 10.
Ndio.
Tulianzia Victoria pale, tukawa tumeenda Mabibo,
Mm.
tukakaa mwaka mmoja pale Mabibo. Kuna sehemu moja wanaita Tanga Fresh pale, ambapo ni mabwawa saba pale kama sikosei, na kitu nafikiri wanaita Tanga Fresh.
Ndio. Sawa.
Tulikaa pale kwa muda kama wa mwaka mmoja, pakawa padogo, na tukatoka pale tukaenda Sinza, maeneo ya Lion Hotel pale, tukakaa miaka miwili pale.
Mm.
Kukawa na changamoto moja mbili tatu, unafahamu kwenye makazi ya watu,
Ndio.
watu wakawa wanajaa mpaka barabarani na kufunga barabara. Kwa hiyo tulikaa miaka miwili, ikabidi tutafute eneo kubwa zaidi kwa upande wa kwetu, tukapata pale Mwenge mpakani pale.
Mm. Mm.
Maeneo ya Silent Inn pale ya zamani.
Ndio.
Tumekuwa pale tena kwa muda wa miaka 2, tukawa ni eneo la kukodi, tukawa tunalipia pale gharama, alafu sasa zikaja zikainuka changamoto za ulipaji wa pale kwamba ili kodi ilipanda mara mbili kwa ghafla. Sasa kwa bahati ikawa imetulazimu baada ya kulitoa hilo jambo kwa waumini, na pale tulitoka kwa mambo mawili. La kwanza, watu walikuwa wanajaa mpaka barabara kule wa ibada inafanyika, kuna mafoleni, watu wamejaa mpaka barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa sasa ikatulazimu kwa jambo la kwanza ni hilo la watu kuwa wengi, alafu la pili ni kodi pia ilipanda pale ikawa mara mbili zaidi. Kwa hiyo waumini wenyewe wakahangaika kutafuta eneo ambalo sasa tulikuja kufanikiwa kulipata hapa Kimara Temboni, na kwa kweli ikatulazimu kuondoka kwa nguvu na kuja hapo, na kwa sababu ya ule uharaka ilibidi waumini wenyewe ndo walifanya kazi.
Ndio.
Kama utakuwa ulifuatilia kati ya zile dokumentari ambazo tulikuwa nazo tunazitoa jana, tunajaribu kuzirusha jana, utaona waumini wakiwa wanafanya kazi wenyewe wenye yani kuonesha ile kiu ambao walikuwa nayo ya kuhama pale na kuhamia Kimara Temboni.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kwa nguvu zao na kwa kujitolea kwao na kwa mali za kwao waliweza kufanya tukawa na hilo eneo sasa ambalo kwa kweli jana ndo tulikuwa tunafanya uzinduzi. Kama unakumbuka Bwana Jimmy,
Ndio.
tulijenga temporary kwa ajili ya ibada, sasa kuhama, ule uharaka wa kuhama pale Mwenge pale.
Sawa sawa. Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa tumehamia pale, na Mungu kwa jinsi anavyozidi kuendelea kufanya kazi, watu wakawa wamejaa tena sasa. Kwa hiyo watu wanakaa mpaka nje wakati mwingine, na kunakuwa na jua saa ingine, kwa sababu tuna ibada za mchana na za jioni kwa siku ya za asubuhi na jioni kwa siku za Jumapili.
Ndio.
Kwa hiyo jua likiwa kali, watu wanapigwa jua, wakati mwingine mvua ikinyesha. Kwa hiyo sasa imebidi tutengeneze tena swala lingine la utanuzi wa kanisa ambalo lilipelekea sasa tufanye siku ya shukrani na uzinduzi ambao wa huo ujenzi sasa ambao wa kutanua kanisa ili watu wengi waweze kukaa ndani ya kanisa sasa wakati wa ibada.
Nikiangalia ukubwa wa eneo hile ni zaidi ya kama hekari 10 sasa, lakini naona watu sasa hivi bado naona wanakaa mpaka nje. Hii inanitisha kidogo, kwani inaonekana watu wameshakuwa ni wengi sana sasa pale.
Kusema ukweli watu ni wengi, na unafahamu sasa watu ni kama maji, yani ni kama mafuriko.
Ndio.
Wakisha Afrika huwezi kuyazuia na mikono.
Huwezi kuyazuia. Yeah.
Kwa hiyo kusema ukweli hatuwezi kulizungumzia sana hilo. Inawezekana ni kwa sababu Mungu mwenyewe anawaleta kufuatana na yuko ngomeni.
Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, niko live. Kama ndo umefungua TV yako sasa, niko live na mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza. Na kama umefuatilia jana kupitia kwenye social media zake, ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa huduma ile pale Kimara Temboni, na moja kati ya tukio ambalo liliwafurahisha Watanzania wote ni namna ambavyo mtumishi huyu aliguswa na kwenda kumpatia zawadi malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Kama ambavyo unaona picha hapo kupitia kwenye screen yako, hizo ni picha ambazo tulizipata siku ya jana na zikaenda hewani kupitia Chomoza Facebook, Chomoza News Instagram, na watu walitoa komenti zao kwa kumpa hongera sana mtumishi wa Mungu. Labda nikirudi kwako Kuhani, nini hasa shabaha ya wewe kupelekea kuweza kumpa Rose Muhando gari, malkia huyu wa muziki wa Injili?
Ndugu Jimmy, kusema ukweli hakuna shabaha yoyote.
Ndiyo.
Nafikiri labda inaweza ikawa na tafsiri tofauti tofauti kwa watu, lakini ni swala lisilopingika kwamba dada Rose Muhando kwanza amekuwa ni Muislamu, alafu pili akamwamini Yesu, alafu akawa anamtumikia Yesu kwa njia za nyimbo ambazo kwa kweli imefikia dunia na Tanzania kwa haraka zaidi kuliko mhubiri yoyote ambaye ni askofu au mchungaji ambaye kila siku anasimama madhabahuni, labda anafanikiwa kuwahudumia tu wale alionao ndani ya kanisa.
Ndiyo. Uko sahihi.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao hawawezi kusikia, lakini ni eneo gani ambalo utaenda usisikie wimbo wa Rose Muhando? Na tuna waimbaji wengi wakubwa, lakini kwa kweli yeye amekuwa ni nguli wa nyimbo za Injili za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona leo kuna wahubiri wengi ambao wanahubiri na wana makanisa, lakini wakati wa kwake anatoa zile nyimbo, wao walikuwa hata hawajaanza kuhubiri na wameinuka na sasa wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa.
Uko sahihi.
Kwa hiyo yeye aliwekeza, yaani ukipiga wimbo wa Rose Muhando mahali popote pale, wawe Waislamu wawe Wakristo, wanaimba, yaani wanaweza kufuatilizia kile ambacho anachoimba. Hii ni inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu aliwekeza kwenye mioyo ya hawa watu, alafu baadaye huyu dada amepita kwenye mambo mengi ambayo ni makubwa. Kwa upande wa kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, mtu anayemtumikia Yesu kwa moyo na ambaye amefanya kazi hiyo, mimi niko naye kabisa usiku na mchana, kwa sababu hatuna tofauti yoyote, wote tunafanya kazi moja, na nafahamu changamoto za kihuduma, nazielewa, najua kukataliwa, najua vita, najua kuchukiwa, najua kutengwa, najua kusemwa vibaya na kutungiwa mabaya na nafahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo vita hizo nazielewa, na hapa katikati nafikiri utakuwa shahidi wangu kwamba huyo mama amepita kwenye mambo mengi.
Ndiyo.
Alafu kwa bahati mbaya mimi sijawahi kuwa karibu naye na wala sina mawasiliano naye kabisa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ni juzi tu alisikia kuja kwangu, sio kwa kualikwa, yani alikuja tu kwenye ibada kama watu wengine wanavyokuja.
Ndiyo.
Sasa baada ya mimi kupata taarifa amekuja pale, tukawa tumemuita madhabahuni angalau atupe wimbo mmoja, na kama utakuwa ulikuwepo kwenye ulikuwa ulifuatilia hiyo ibada ambayo alifika pale kanisani, hakuwa hata amebeba CD za nyimbo zake nyingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri labda kama alikuwa anatembea, basi alitembea na nyimbo ambazo ni mpya kwa sasa, lakini ilibidi ni muombe aimbe nyimbo za zamani kwa kupigiwa vyombo na wapigaji wangu pale. Kwa hiyo unaweza kuona akafanya hivyo, lakini katikati ya ibada akiwa anaimba, Yesu akanifuata kwenye madhabahu akaniambia kwamba ninapaswa kufanya hilo jambo ambalo nililifanya pale.
Ndiyo.
Nikamkubalia. Unajua, unaposema Yesu akanifuata, nafikiri watu wengi ambao hawajui kama Mungu anazungumza wanaweza kuwa na tafsiri tofauti tofauti, lakini kwa mimi kipawa changu mimi Mungu alinitokea, anazungumza na mimi, kwa hiyo akiongea kitu nafahamu. Sasa unaweza ukajua kwamba mimi nina watu wengi kanisani wenye maisha ya chini. Kama ningekuwa na uwezo, ningekuwa naanza kugawa hivyo vitu kwa watu wangu mimi mwenyewe, hasa wale wasaidizi wangu ambao nafanya nao kazi, labda ndo watu wa kwanza wangeanza kupata hivyo vitu, lakini unaweza kuona sasa ugumu ambao mtu unaweza kuupata unaposemeshwa na Mungu kitu wakati watoto wako wenyewe ndani ya nyumba labda wana uhitaji wa hicho hicho kitu, alafu Mungu anakuambia mpe mtoto wa jirani. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini ni kama Ibrahimu anaambiwa ameshamfukuza Isaka, Ishmaeli, alafu anaambiwa kwamba anatakiwa mtoe nani Isaki kama sadaka.
Ni ngumu sana hiyo. Ngumu sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa, lakini wakati alikuwa na imani kubwa na Mungu, hakumwambia hata mke, hakumwambia hata nani, akatekeleza tu kile ambacho Mungu amemwambia. Na mimi pia nilikuwa na mtihani ambao ni mkubwa, hivi hao wa kwangu mimi wataelewaje? Lakini alinifuata yeye mwenyewe akaniambia, mimi hawa nitawaletea, umeona, nitawapa. Kwa hiyo sikuona ugumu sasa baada ya yeye kunijibu, na ikabidi nifanye kama alivyoniagiza.
Haleluya. Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, tuko live na unayemsikia ni mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kutoka pale Kimara Temboni, nikizungumza naye asubuhi hii ya leo. Ni baada ya tukio kubwa la uzinduzi wa Ngome ya Yesu siku ya jana, likiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia na celebrity mbalimbali ambao waliweza kufika pale. Niliona waimbaji wa muziki tofauti tofauti wa Injili na watu mashuhuri, lakini pia kubwa ni lile la kumzawadia malikia wa muziki wa Injili. Labda Kuhani Musa, ninajua saizi unajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada, wakati tunamalizia hapa na kumwacha mtu aweze kuona tukio zima lilivyokuwa.
Na
Labda nimeambiwa gari hii inatumia umeme na mafuta. Niko sawa kwenye hili Mkuhani?
kusema ukweli, kama nilivyosema kwamba huyu dada ni kwamba jambo hili alikuwa ameandaliwa na Mungu.
Ndio.
Ni ile gari ni kweli inatumia umeme na mafuta kwa pamoja. Kwa hiyo inabadilisha, inatumia mafuta unapoiwasha, lakini kisha ina chaji, ina sehemu ya kuhifadhi umeme. Kwa hiyo ikishajaa yenyewe inajibadilisha, inaingia kwenye umeme. Kwa hiyo umeme ukipungua kwenye reserve yake ile, inabadilisha tena, inarudi kwenye mafuta, inachaji tena. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyofanya kazi.
Mimi nikushukuru sana Kuhani Musa, na najua saizi mtu ambaye anatutazama kupitia Tanzania kupitia Chomoza Clouds TV, lakini na viunga vyote vya East Africa atakuwa anatamani kuliona tukio hili. Naomba tuweze kumpa wasaa mzuri wa kuweza kulitazama tukio zima, asikie salamu zile na mwisho aweze kuona hiki ambacho Mungu alikugusa kwa ajili ya kumbariki mtumishi wa Mungu Malkia Rose Muhando. Labda kwa mwisho tu, labda la kusema kabisa, la kumalizia hapa wakati nikikuacha uweze kuendelea na ibada.
Kusema ukweli mimi sina mambo mengi, kwanza kwa sababu leo ni siku ya ibada na nawakaribisha wote Watanzania wote tushiriki katika ibada ya leo.
Naam, naam.
Na leo tuna ibada moja, hatakuwa na ibada mbili kama ilivyokuwa kawaida, ili kwa sababu jana tulitumia siku nzima na inabidi leo angalau tumalize mapema ili watu wakaendelee na sherehe za Krismasi.
Ndio.
Jambo ambalo tunaweza kusema, nawatakia Watanzania wote heri ya Krismasi, nawatakia pia heri ya mwaka mpya kwa siku hizi za usoni, na na uhakika kwa maombi ambayo tunayafanya leo kwa ibada yatawavusha kila mtu na atavuka kuingia 2022 kwa kishindo na kwa baraka ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo walio hospitalini na walio manyumbani ambao wako na hali ambayo si nzuri wakati huu, Mungu awanyoshe mkono wake waweze kuwa na afya njema, ili kwamba waifurahie sikukuu ya Christmas, lakini pia kwenye kuingia kwenye mwaka mpya wakiwa na afya njema kabisa.
Amina sana mtumishi, Mungu akubariki sana na nikutakie Jumapili njema.
Asante sana mtumishi.
Haya, mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, nilikuwa nikizungumza na mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kutokea pale Temboni. Naomba kwa saa huu nikupe muda kuweza kutazama tukio zima ambalo lilifanyika pale Temboni na Malkia Mziki wa Injili akaweza kukabidhiwa gari. Naomba twende tukatazame kwa sasa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda.
Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ndio. Hapa Amina.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tunayo heshima kubwa sana Mheshimiwa Jerry Dennis James kuwa sehemu ya shughuli hii, ukimwakilisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Amen. Amina baba.
Tunakukaribisha sana, tunakupenda,
Amina.
na kwa furaha walionayo wanangomeni, unaona kabisa jinsi wanavyokupenda.
Oho, chapa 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 chapa. Vuvuzela liko wapi? Wamama vigelegele, mikono ila juu kwa juu iko wapi kanisa? Hapa ni ngome ya Yesu, Kimara wapi? Temboni. Woo!
Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa kwa heshima kabisa ni kuketisha upumzike kwa dakika moja mbili, wakati tunapoendelea na ratiba yetu.
Yes.
Karibu sana Mheshimiwa. Risala fupi. Salamu. Ndugu mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri Dennis James, ndugu makuhani wote, viongozi wa kanisa, waumini wote wa ngome ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Utangulizi. Ifuatayo ni risala fupi kutoka Miracle Gospel Church inayowakilishwa kwenu na kuhani kiongozi Kuhani Musa Richard Mwacha.
Amen.
Awali ya yote naomba nianze kwa kumuinulia Mungu moyo wangu wote kwa shukrani na kwa kuwa amenijalia mema mengi katika maisha yangu na katika utumishi wangu katika ngazi ya kanisa na taifa kwa jumla.
Yes.
Zaidi nina mshukuru Mungu kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na umoja na kutupatia safu ya viongozi wa taifa hili unaomtanguliza Mungu katika kuwatumikia Watanzania wote na kujielekeza katika kutatua kero za wanyonge kama yasemavyo maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 27 ya kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima, wajane na katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hakika serikali yetu imeonesha usafi katika imani na kwa kuwajali wanyonge na wasiojiweza na Watanzania wa hali ya chini katika kutetea haki zao za kikatiba na usalama wao wa kiafya na mali. Bwana Yesu Kristo awabariki sana viongozi wetu. Pamoja na hili, kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa kutupa ulinzi mkubwa hasa katika janga kubwa la kidunia la Uviko 19 au COVID-19. Mataifa mengi na tena dunia ya kwanza yamehangaika sana kwenye janga hili, lakini Mungu ameipa ulinzi Tanzania. Mpaka leo hatujawahi kuwa na lockdown na kazi inaendelea mbele kwa kasi ile ile. Mungu awabariki sana viongozi kwa kuwa na utulivu na kusikiliza sauti ya Mungu katika janga hili, na ndiyo maana tuko salama hata leo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, naomba nimpongeze kwa dhati kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa CCM Taifa. Kwa uongozi wake ametimiza miezi 9 Ikulu akiboresha mambo mbalimbali ikiwemo uchumi, demokrasia, uhuru wa kujieleza na habari, haki za binadamu, ajira, diplomasia na mahusiano ya kimataifa, uwekezaji, ulinzi na umoja wa kitaifa. Bwana Yesu Kristo ambariki sana Mheshimiwa Rais wetu. Ongeza makofi kwa rais wetu makubwa kabisa. Aidha, pamoja na pongezi hizo, ninapenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri Dennis James kwa kuitikia wito huu na kuja kujumuika pamoja nasi katika maombi haya ya kitaifa na uzinduzi wa ngome ya Yesu Kristo. Makofi mengi sana. Ndugu mgeni rasmi, hatuna wasiwasi kulingana na serikali kuja kushiriki nasi katika maombi haya, kwa sababu tunajua kuwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaamini kuwa dini ni mkombozi na msingi mkubwa wa amani, mshikamano na utulivu uliopo nchini Tanzania. Hivyo tunaomba msichoke kila tutakapowaita kuja kushirikiana nasi katika maombi haya. Kwa imani zote, serikali iendelee kutupa ushirikiano huu. Niombe kuwa si viongozi wa dini zote na madhehebu yote na wananchi wote kuendelea kuliombea taifa letu ili Mungu atuepushe na majanga mbalimbali ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na maombi haya kwa taifa letu leo tarehe 25 Disemba, tumeona tuanze rasmi uzinduzi wa jengo letu kubwa litakalobeba watu takribani 15,000 kwa mara moja. Lengo letu ni kuendelea kuboresha mazingira mazuri na rafiki kwa waumini watakaopenda kushiriki katika ibada zetu. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili au mahali panapoitwa Ngome ya Yesu Kristo, ni wazi kwamba sisi tunapokea watu wa kila imani. Yaani hapa ni hospitali ya kiroho. Yoyote mwenye shida akija hapa anapokea uponyaji na ufungulivu. Hivyo basi, huduma hii inazidi kukua kwa kasi na kutulazimisha nasi tukue kwa kasi katika maboresho ya kila siku ili kuweka mazingira mazuri kwa kila atakayeshiriki ibada zetu. Ndugu mgeni rasmi, Wanangomeni tunaomba ushirikiano wako katika kuendesha na kuendeleza na kuboresha huduma yetu kwa hali na mali. Pale tunapokwenda kinyume na taratibu, usisite kuturejea na kutuelekeza ili tufanye vizuri zaidi. Lakini pia pale utakapohitaji msaada wa kiroho kwa maana ya maombi na maombezi, usisite kutukimbilia hapa Ngomeni.
Ndugu kuhani mkuu, ndugu kuhani mkuu Mheshimiwa Musa Richard Mwacha, ndugu makuhani wote mliopo hapa, watumishi wa ngome ya Yesu Kristo mlioko hapa, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Saranga. Nitambue uwepo wa maafisa tarafa wa tarafa zote mbili, tarafa ya Magomeni na tarafa ya Kibamba. Lakini naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa huu ambao shughuli zote zinafanyika, mjumbe wa eneo hili ambalo kanisa linatoa huduma zake. Lakini kwa upekee kabisa naomba nitambue uwepo wa naibu waziri mstaafu wa ofisi ya Rais Utumishi, mama yetu Mary Mwanjelwa. Na nikupongeze sana kwamba hata baada ya kustaafu majukumu yako ya serikali umeendelea kuwa mtumishi wa Mungu maeneo yote. Tunakutana kwenye maeneo haya tu. Hongera sana. Ndugu zangu, kabla sijasema chochote katika hotuba ambayo nimepanga kusema siku ya leo, nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa hapa. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa mwaliko. Mialiko ni mingi siku ya leo, lakini ilikuwepo sababu ya ni kwa nini nikubali mwaliko huu na nisiende kwenye mialiko mingine. Kwanza, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Ngomeni hapa. Lakini pili, aina ya kiongozi anayeongoza ngome hii ilinisababisha nifike kuitika wito wake, maana ni mtu wa mfano, mtu wa kuigwa na mtu ambaye anaisaidia sana serikali yetu. Katika viongozi wa dini ambao wametusaidia kuwatuliza wananchi, kuwaelekeza wananchi, kuitia moyo wananchi, kusaidia kukalimani maono ya serikali kwa wananchi, Kuhani Musa, wewe ni wa mfano ndani ya wilaya yetu. Kama mkuu wa wilaya naona fahari kuwa na viongozi wa dini ambao tunanena mamoja na tunatenda pamoja. Na nikuhakikishie tu kwa niaba yangu binafsi, na kama Mheshimiwa Rais itampendeza niendelee kuwa hapa, huu ni mwanzo wa uendelezo wa ushirikiano mkubwa zaidi nitakaowapatia ili kazi iweze kuendelea vizuri. Lakini sababu nyingine ni kwamba miongoni mwa nyumba za ibada ambazo zinabeba waumini wengi ni pamoja na ngome. Kwa hiyo tuliona ni busara, pamoja na nyumba nyingi za ibada tulizo nazo, tuliona ni busara tuje hapa pia ili mpate nafasi ya kushiriki na serikali yenu katika siku hii muhimu ya thamani, na nyinyi mtambue kwamba serikali inawatambua, inawaheshimu na inawapa thamani kubwa sana. Sasa baada ya maelezo hayo, ndugu kuhani mkuu Musa Richard Mwacha, ndugu makuhani, waumini wa ngome ya Yesu Kristo, Bwana Yesu atukuzwe. Awali ya yote naomba nianze kwa kumwinulia Mungu moyo wangu wote kwa shukurani kwa kuwa amenijalia mema mengi katika maisha yangu na katika utumishi wangu kwa taifa. Ninamshukuru sana kwa kuendelea kuijali nchi yetu na kuijalia amani na umoja Na kutupatia safu ya juu ya viongozi wa taifa hili wanaomtanguliza Mungu katika kuwatumikia Watanzania wote na kujieleza katika kutatua kero za wanyonge. Ndugu kuhani mkuu, baada ya shukrani hizo za pekee kwa Mwenyezi Mungu, naomba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake ukiwa umetimiza miezi 9 ambao umetoa dira na mwelekeo sahihi sana kwa nchi yetu. Kwa niaba ya serikali niseme Mheshimiwa Rais anatambua uhuru wa kuabudu ndani ya nchi yetu. Ameelekeza tuendelee kusimamia uhuru huo kikatiba na kisheria, akitambua kwamba wananchi wetu wana dini zao, wana uhuru wao, na kupitia ushirikiano wao watamwabudu Mungu, na kwa baraka za Mungu mambo yetu ndani ya taifa yatakwenda vizuri. Kwa naomba niwahakikishie viongozi wa dini na waumini wote wa dini zote hapa nchini, kwa kipindi chote ambacho serikali yetu itakuwa madarakani chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuiheshimu katiba katika uhuru wa kuabudu na tutaendelea kutoa ushirikiano katika kuhakikisha miundombinu ya ibada inafanyika ili kila Mtanzania kwa imani yake anaendelea kumwabudu Mungu na kuwahamasisha wengine kumwabudu Mungu, maana katika imani na ibada, amani na ushirikiano ndani ya taifa vinazidi kuimarika. Tunaendelea kuhakikishia kwamba tutaendelea kutoa uhuru wa dhati kama ulivyoainishwa katika sheria kwa vyombo vyote na taasisi zote za kiimani ili vifanye kazi yake vizuri kama vilivyosajiliwa, kwa sababu tunaamini vyombo vya kiimani na taasisi za kiimani ni mkono wa kuume ndani ya taifa letu katika mambo yote.
Ngome, ngome, kuna usalama tele. Ngome, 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 hatuna wasiwasi. Ngome, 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 kuna raha na amani. Ngome, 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 pana ufungulivu. Ngome, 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 twatembea kifua mbele. Ngome, ngome, ngome.
Moto wa Yesu, moto. Nasema moto. Ngomeni moto. 1, 2, 3. Baba, baba. Hallelujah.
Amen. Sasa tunakushukuru sana Dada Rose. Dada Rose alikuwa Muislamu.
Amen.
Dada Rose aliokoka na katika wokovu wake Yesu akampa kipaji cha uimbaji.
Amina. Amen. Amina.
Nafikiri ameanza kuimba kabla hata watu wengine wanaohubiri sasa hivi na wanaowika katika taifa hili hawajaanza kuhubiri.
Amen. Amen.
Tunamsikiliza miaka hiyo na nyimbo zake zilipanda mbegu na zimefanya mambo makubwa.
Amen.
Kama uliwahi kusikia wimbo wake na ukakubariki, piga mikono yako juu kabisa. Kwa hiyo kufatana na kazi kubwa aliyoifanya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla,
Yes. Amen.
nilitegemea sana kwamba angekuwa anaungwa mkono na makanisa mengi na maaskofu na wachungaji.
Amen.
Lakini kama ilivyo kawaida ya binadamu, amekuwa akipita kwenye vita na mapambano makubwa sana.
Amen.
Unajua, ni bora ukawa Mkristo ukatoka kwenye dini alafu ukaokoka kuliko kuacha dini nyingine ukajiunga na dini ambayo umempenda Mungu wao kwa upendo.
Amen.
Alafu wale wanaosema sema ni watumishi wa huyo Mungu hawana huo upendo ambao Mungu huyo anao.
Amen.
Unakosa sapoti, unaweza kukata tamaa na ukarudi ulikotokea.
Amen.
Dada huyu amezalilika. Kabla hajaja hapa, Yesu alinifuata usiku akaniambia atakuja Rose Muhando. Sina taarifa za mtu wala simu wala kwa namna yoyote.
Amen.
Niliwaambia alinifuata usiku na akaniambia kuna jambo nataka ulifanye.
Yes. Amen.
Mtihani ambao aliopewa Ibrahimu ndio ambao mimi niliopewa.
Amen.
Kwenye msimu ambao tunazindua ujenzi, kwenye msimu ambao sisi ni wahitaji wakubwa sana, hasa kwa watumishi wangu waandamizi.
Amen. Amen. Amen.
Na wao wana mahitaji makubwa mno ambayo napambana nayo usiku na mchana kadiri ambavyo Yesu anavyoniongoza.
Amen.
Lakini aliniambia fanya ili jambo.
Amen.
Nimezunguka nalo, sikuweza kumwambia mtu yoyote, na hangaika. Ilikuwa nikaja kusimama hapa asubuhi.
Amen.
Nikapata message kutoka kwa Emmanuel Mabisa kama sikosei, yule pale akanitumia Jumapili asubuhi.
Amen.
Tunakuja leo kuabudu na wewe na nitakuwa na Rose Muhando.
Amen.
Nikamwambia njooni kwa sababu Yesu alishaniambia usiku kabla wao hawajanitumia hiyo message.
Amen.
Wakati niko hapa madhabahuni, tunapomuita Yesu akanifata, akaniambia inatakiwa uhakikishe Juma siku tarehe 25 ya uzinduzi, Rose Muhando anakabidhiwa gari mpya ndani ya ngome
Amen. Amen.
Wewe, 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 wewe.
ya
Chapa mikono, chapa mikono. Ongeza makofi ya juu. Wewe kigelegele kiko wapi? Wamama mngenyanyuka kwenye viti vyenu. Hebu chapa, chapa, chapa. Mikono yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Woo! Kelele bado hazitoshi, ni kidogo.
Gari hii ni gari mpya unavyoiona pale nje.
Amen.
Ni gari ya umeme.
Amen.
Inatumia mafuta na umeme. Unaweza kuweka mafuta 50,000 ukaenda mpaka Moshi.
Amen.
Kwa sababu ikiwaka inachaji betri, kisha chaji betri inakata mafuta inaenda kwa umeme.
Amen.
Betri ikikaribia kupungua inakata betri inaingia kwenye mafuta automatic yenyewe.
Amen.
Ile gari.
Amen.
Kufatana na hali yake.
Amen.
Ambayo hatuwezi kujua kwa sababu amepita kwenye mambo mengi.
Amen.
Yesu amekusudia ampe gari ambayo haili mafuta ili aweze kuimaintain katika utumishi wake na huduma wake.
Amen.
Nirudie kusema hivi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si mimi nimetoa.
Amen.
Ni Yesu amenituma, nimepambana nalo.
Amen.
Kwa ajili ya huduma ya uinjilisti.
Amen.
Kazi anayoifanya, kwa kazi aliyoifanya unaingia studio kwa gharama zako, unarekodi kuhubiria watu.
Amen.
Leo hizo nyimbo unazoimba wewe hapo bila kunani, bila unazikumbuka ni kwa sababu alizitunga akaziimba na wewe ukazisikia. Ndio maana akitamka unamuunga mkono.
Amen.
Kwa sababu ule wimbo uko ndani yako.
Amen.
Lakini yeye hana kitu kwenye maisha yake.
Amen.
Na mimi binafsi yangu, mimi sio mtumishi wa kubahatisha wala sina tamaa ya mali.
Yes. Amen. Amina.
Ambacho Yesu ananipa nitashirikiana na wenzangu ninaoona mchango wao kwa Injili Tanzania.
Amen.
Funze kumsikiliza Yesu anachosema. Na nakwambia mimi sina Mungu bubu wala Mungu kiziwi. Na Mungu anayezungumza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amenisemesha na mimi nimefanya. Wewe tusikilize tunapohubiri, lakini tunayoyapitia tunayafahamu sisi.
Amina.
Kwa hiyo ukiona natoa machozi au nasikia uchungu, nimepita pagumu Na naona safari ni ngumu, Na Yesu bado ananifuata, ananiambia bado kuna mambo kadha wa kadha unapaswa kuyapitia.
Amen. Amina. Amen.
Mimi kama binadamu na niliamua kumtolea maisha yangu.
Amen.
Ukiona natoa machozi, hata Kristo mwenyewe ilifika mahali akalia machozi akasema hiki kikombe naomba kiniepuke.
Yes. Amen. Amina.
Lakini akagundua ya kwamba mapenzi ya Mungu lazima yachukue nafasi.
Amen.
Nirudie tena, jisikie furaha pamoja na mimi, jisikie kubarikiwa, jisikie amani.
Amen.
Na kwa tendo hili lililofanyika, kuna watu watapewa nyumba zikiwa zimejengwa kabisa, na kuna watu watapewa magari yaliyosimama kabisa namna hii.
Ndio. Amen. Ndio.
Unakabidhiwa funguo hii hapa, endelea na maisha.
Amen.
Kama ilivyomtokea huyu, ndivyo itakavyokutokea na wewe.
Amen. Amina.
Na huu ni unabii kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vile vitu vikubwa ambavyo hukuweza kuvifanya kwenye maisha yako, utavifanya kwa miujiza ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Daudi kaiweka ngome katika Shamu Daudi, naye Bwana akampa Daudi kushinda vita kila alipokwenda. Daudi kaiweka ngome katika Shamu Daudi, naye Bwana akampa Daudi kushinda vita kila alipokwenda. Yeah.
Kumbe kuna ushindi ukiwa ngomeni mwa Yesu. Hakuna la kukutisha ukiwa ngomeni mwa Yesu. Si watesi wala si uchawi wala si uganga, havitakuweza.
Baraka, amani, vimo ngome. Ukitaka furaha, ukitaka mtoto, usihangaike. Mchumba anakusumbua, kitaka maisha, usihangaike ndugu yangu. Hey! Ukitaka kazi, unataka kupona, njoo kwa Yesu ngomeni. Kwake vyote vinawezekana, yote yawezekana. Hakuna.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.